Halo, shalom. Huyu mwana anga za juu Sunita Williams, kuna kitu amewasaidia wale ambao hawajaamini sana katika maandiko matakatifu. Kuna kitu amesaidia. Unajua ni kitu gani? Yeye anasema hivi, akiwa katika anga za mbali kule, wazungu wanaita at the space, alishuhudia au alikuwa amezoea kuona kutwa hizi 16 kwa siku. Sijui kama umeelewa hapo. Kutwa 16 kwa siku. Yaani asubuhi jua linatokezea, alafu ndani ya dakika 90 jua lilotokezea asubuhi linazama ndani ya dakika 90. Umeelewa? Jua linatokezea asubuhi, lakini ndani ya dakika 90 jua lile lile lililotokezea asubuhi linafanya nini? Linazama. Kwa hiyo ndani ya dakika 90 tu jua limetokezea, limezama. Kwa hiyo yeye alikuwa amezoea kutwa 16 kwa siku. Kwa hiyo yeye siku yake kule, siku yani kusema siku masaa 12 tuseme, masaa 12 duniani, yeye kule ni dakika 90. Umeelewa kitu hapo? Masaa 12 ya sisi duniani, kusema kwamba ni asubuhi mpaka jioni, yeye kule ni dakika 90. Kwa ndani ya dakika 90 alikuwa amezoea jua linachomoza na kuzama mara 16. Maana kitu cha ajabu hicho. Nataka nikutafakarishe kitu ili uone kwamba neno la Mungu linasimama katika ukweli siku zote. Na kama Biblia inavyosema kwamba ya dunia yatapita, lakini neno la Mungu litasimama imara daima. Unaiona hiyo? Lakini sasa kumbuka kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 7, na Mungu anasema hivi: kadhalika, subiri kidogo. Petro wa pili 3:7. Msome mstari wa 8. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Bwana ni siku moja kwetu. Hilo ni Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Tunachambua nini hapa? Tupate cha kuchambua pamoja. Tupate jambo la kuchambua pamoja. Lakini linahitaji hesabu kubwa. Linahitaji hesabu ya kutosha katika uchambuzi huu. Kwamba ukichukua dakika 90 hizi ambazo yeye Sunita Williams anasema ndani ya dakika 90 kule kwenye anga za juu. Najua tukisema kwenye anga za juu unaweza usielewe. Biblia inasema hivi, mawingu yalipo, Biblia inakiri waziwazi kwamba ni mbinguni. Mawingu yalipo, yani unapoinua macho tu kaangalia mawingu hivi, Biblia inasema ni mbinguni hapo. Sasa sio mbinguni kwenye makao pa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini Biblia inasema ni mbingu. Sasa nikisema Sunita Williams na hao akina Elon Musk, nikisema kwamba wanaendaga mbinguni na kurudi duniani, sisi tukaanza kuleta ubishi. Utakimbilia kuwa mbishi kwa sababu you are not reasoning, yani hau tafakari vizuri. Kwa hiyo lazima tuchukue sayansi Tuioanishe vizuri na Biblia, tupate kitu cha kiroho cha kutusaidia na pengine kuthibitisha maandiko yaliyoandikwa. Sasa basi, ndani ya dakika 90 hizo yeye anaona jua limechomoza na kuzama ndani ya dakika 90. Sasa kwa maana hiyo ukichukua dakika 90 hizo, sasa anasema mara 16, mara 16 ndiyo siku yetu huku. Kwa hiyo kule jua linatokeza mara 16, huku sisi kwetu tunasema ni siku moja. Kwa hiyo ukichukua dakika 90 ukazidisha na miezi aliyokaa kule, amekaa kule miezi 9. Tunakumbuka kwamba inasemekana walikwama kule. Hizo ni habari zingine sasa ambazo utafuatilia na wewe. Walikwama kwenye chombo chao hiki cha kinachowapeleka kule wanasayansi. Walipokwama sasa, Elon Musk akaamua kwenda kuwafuata. Walikuwa wawili, ni Sunita Williams, I don't know, na mume wake au na mwanasayansi mwenzake, haijulikani, lakini walikuwa wawili. Sasa basi, ukichukua dakika 90 ukazidisha mara miezi 9, inakuletea hesabu tofauti sana ambayo huwezi kuifikiria. Yaani kwa hesabu ya haraka, kwa hesabu ya haraka, Sunita Williams amekaa kule kwenye anga zao za juu mbinguni karibia kwa miaka 4000 na uchafu. Najua utaanza ubishi wako. Yaani amekaa kule kwa miaka 4000 na uchafu. Maanake miaka 4000 na zaidi, na zaidi. Sasa fanya hesabu hapo. Fanya hesabu hapo. Ukiwa na swali la kuniuliza, utauliza ili tufanye hesabu pamoja. Amekaa kule miezi 9 hiyo, lakini kwa hesabu ya dakika 90 hizo anazo ndani ya dakika 90 anazoziona anazoona jua likichwa likitokeza na kuzama ndani ya dakika 90 tu. Sasa kwa siku nzima ya kule wanaona mizunguko ya hilo jua mara 16. Ukichukua 16 kazidisha ndani ya miezi hiyo 90, kuna kitu utakipata. Lakini kwa haraka haraka amekaa kule kwa miaka 4000 na ushehe kwa hesabu ya kule mbinguni kwao kwenye the space. Sio kwenye mbingu ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini ni mbinguni. Miaka 4000 na zaidi waliokaa kule. Sasa basi, Biblia huku inasema kwamba kwa Mungu siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Maneno haya yanakupa mawazo gani? Yaani Biblia inachokisema na huyu mwanadamu aliyetoka katika anga za juu alichokuja na kisema, wewe unapata nini? Unapata nini? Unapata nini? Kumbe kwa Mungu mwaka mmoja ni kama sekunde. Kwa mwaka mmoja ni kama sekunde kidogo tu, mwaka umepita huo. Sasa kwa vile tuko mwaka 2025, 2025. Kumbe kwa Mungu sasa kule aliko kwa Mungu sasa, achana na hao kwenye space. Hawa inawezekana wako mbinguni ya karibu au wanaenda mbinguni ya karibu. Kwa hiyo kwa Mungu inawezekana miaka 2025 inawezekana ni kama sekunde kama dakika fulani hivi kwa Mungu, kwa hesabu ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema kuna siku za mwisho, miaka imeenda tangu dunia iwepo, miaka 2000 yote tangu Yesu atoke, kwa hesabu ya kimungu Yesu ni kama ametoka jana duniani. Kama Sunita Williams anashuhudia hivyo, yeye mwanadamu kabisa tena ambaye nani believer anashuhudia hivyo, mwanasayansi tu, basi hesabu ya kimungu ya kwenye Biblia iko sawa. Kwa hiyo basi Biblia inaposema kwamba Bwana Yesu yuaja, yuko mlangoni, sisi tusichukulie miaka mingi hii 2000 na ngapi tangu Yesu ametoka duniani kwamba mbona tangu amesema mbona ni miaka mingi tu, hakuna, ni habari ambayo sio za kweli. Dunia imeumbwa sijui miaka milioni ngapi, hajawahi kuja Mungu, hajawahi kufanya nini, siku za mwisho hajawahi kufika. Ni mawazo yetu ya wanadamu, lakini kwa hesabu ya kimbingu miaka 2000 ni madakika fulani. Kwa hiyo Bwana Yesu yuaja. Inawezekana hesabu hii ya Sunita Williams ikawafungua walio wengi na kujua kwamba oh, kumbe hatuna muda, hatuna muda. Inawezekana wengi wakafunguka katika hilo. Na mimi sasa kuna kitu nimekichukua. Sijapenda kukufanyia hesabu sana ili upate jibu kwa wepesi, lakini nimekupa dondoo hizo. Jaribisha nawe kutafakari. Kisumbue kichwa kidogo, kisumbue kichwa kidogo. Ukitaka kuelewa zaidi, haya sio maneno yangu. Ingia kwenye mitandao nayo yasema habari za Sunita Williams utazipata mle. Shalom. Bwana Yesu yuaja. Lakini by the way, tuliombea taifa letu la Tanzania kwa sababu sasa tuko kwenye mchakato ya kampeni na uchaguzi. Tuliombea taifa letu la Tanzania, Mungu alibariki sana. Shalom, Bishop Kaitaguza hapa naongea. Amen.